Hello, hello guys, welcome to Edu Thuram YouTube channel. Na leo nataka tuangazie pesa. Pesa ndio kila mtu kila siku anatafuta. Na pesa inakuwaka na kaushetani kake. Yaani pesa kama si shetani basi inakaribiana sana na shetani. Kwa nini? Pesa imetumika kwa muda mrefu sana kufanya maovu. Sana watu wameua kwa sababu ya pesa. Na ukitaka kutajirika unaendaga kutafuta pesa kwa Illuminati. Hivyo ndivyo inasemekananga. So Illuminati ni mashetani. So ukitaka kutajirika unaenda kwa Illuminati. Na pesa imefanya maovu. Kumbuka katika Biblia, wale wenye walikuwa wanaenda kumshika Yesu hawakuwa wanajua Yesu anakaaje, juu wale watu walikuwa wanafanana pamoja. Yesu alikuwa anafanana na wafuasi wake, so kumtambua si haikuwa haraka kama wewe ni mgeni. So wale watu walikuwa wanaenda kumshika walitumia mfuasi wa Yesu anaitwa Judas, wakamgonga pesa hivi hii, akaanza kutetemeka vile aliona pesa, akajua hii siwachi, hii siwachi. So unaona hiyo time pesa ilitumika, walijua siri zote za Yesu kupitia pesa. So unaona mambo ya pesa ni ngumu, ilitumika hiyo time ya Jesus. Hata saa hii hiyo pesa itaendelea kutumika na itatumika milele na milele. So na usipime kama wewe ni employer, usipime mtu loyalty na pesa. Usipime loyalty na pesa, itaenda. Unajua kuna kashetani kengine kanaingiaga mtu anaona ako na pesa. Sasa akiona kwa kiti ya gari yake, akiacha hiyo pesa hapo iko safe, kwa nyumba hapo, kwa nini mbele ya table room hapo, anaona pesa yake iko sawa, iko safe. My friend, pesa kwa gari, pesa kwa kiti, na unakuwa na wageni, itaenda. Usipime mtu loyalty na pesa, itaenda, itaenda. So nakumbuka sasa juzi tu kuna hii kesi ya Jalango. Jalango ni radio personality na comedian pia, na pia ni mwanasiasa tuseme. Juzi watu wake, kuna watu wawili anakuwaga na wao, majamaa wawili ya nimewaona mara nyingi kwa channel yake wakikunywa, wakikula pamoja, wakikunywa pamoja, wakipiga story pamoja. Kwa hivyo na nimewaona wakifanya fanya kazi huko kwake vizuri, kumaanisha alikuwa amewaweka vizuri na alikuwa anawaamini. Alikuwa anawaamini juu alikuwa hata anawaachia gari, wanaosha kwa gari hakukosagi mashilingi. Sijui kama walikuwa wanachukua hizo. Juzi sasa nimesikia wamebeba pesa mingi. Wamebeba pesa mingi. Yaani wamekuwa tu hapo innocent wakingoja zile pesa wakati zitakuwa mingi. Wakati zitakuwa mingi. Sasa wakati kumekuwa ni wakati wa siasa, kubeba pesa mingi wakati wa siasa si kitu ngumu, ni rahisi. So vile wamepata hiyo channel ya kuchukua zile mingi, wameondokea. Na nimesikia hao watu kupata hiyo kazi kwa Jalango walimtafuta kwa muda mrefu. Walimtafuta kwa muda mrefu ndio wape hiyo kazi. So just imagine. Asante ya punda ni mateke, hivyo wanasemanga hivyo. Na ni kweli asante ya punda ni mateke. Na nikumbusha sometimes back kuna rafiki yangu alikopesha mtu 4,000. Akamrushia kwa M-Pesa. Yule jamaa kuitishwa hiyo pesa alikatalia. Hey. Kaanza kusema oh, sina pesa, oh, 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 oh. Lakini mwishowe zilikuja kutoka zikiwa 2,000. Na zilirushwa kama credit. Alirudisha in form of credit. Sio kwa M-Pesa, ni credit. Sasa unashindwa hii nayo ni nini bana? Kwani ulikosea kumpatia? So asante ya punda ni mateke. Asante ya punda ni mateke. Sisi wote huwa tunatafuta pesa. Sisi wote pesa imehubiriwa. Yaani pesa hata ukienda kwa kanisa unahubiriwa upate pesa. Yes. Kila Sunday ukienda kwa kanisa unaombewa utajirike upate pesa. Kwa hivyo pesa si mbaya, pesa ni mzuri. Wanasema pesa ni sabuni ya roho. Yes. Unahubiriwa upate pesa. Unaambiwa utoe Utoe nini, utoe nini 310, inaitwa 310, utajirike. Ukipeana hiyo uombewe, basi wewe una nguvu, njia zako za kupata pesa zinaongezeka. Sijui kama ni ukweli, but now sabuni ya roho inakuja aje? Pesa ndio inafanya kila kitu, inafanya unatulia vizuri. So hawa watu wa Jalang'o wawili hawa, mnaweza shindwa wameenda wapi, wako wapi, eti wako wapi. Acha niwaambie kwenye wako. Pengine roho zao zilikuwa chafu, pengine roho zao zilikuwa dirty. So ngojea, waking'ara watakuja. Wameenda kuziosha, na waking'ara watajitokeza wao wenyewe. Asanteni.